Akikuja certificate reka mbishi, lakini miaka imeisha. Bwana asifiwe sana. Bwana anasema hapo chini, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao eh? Eh? Uzao utabarikiwa uzao wa tumbo lako, hiyo ni kitu ya kwanza, na uzao wa nchi yako. Haleluya! Hapo sijui ni ngumu. Uzao wa tumbo lako, watoto wako wafanye nini? Wabarikiwe. Uzao sasa, lazima watoto wako ukubaliane na neno la Mungu. Ndio unaonaga mimi wanaeleza watu hapa sana, hata ulete mtoto hapa tumfukuze mapepo, connection ya mtoto iko wapi? Eh? Iko kwako. Ndio unaonaga Mungu alitupatia neema kwa ajili ya hii huduma. Hatusumbuki na mtu aliye huko, tunang'ang'ana na mtu aliye hapa hapa. Maana inasema wewe utabarikiwa uzao wa tumbo lako. Sasa yule mtoto aliye hata Mombasa, aliye Nairobi, aliye Sudani, aliye sijui Saudia, ni uzao wako. Tutakapoomba Mungu hapa, huyo mtoto maana ni uzao wako, unamkomboa kutoka katika uzao wako. Haleluya.